Bana.
Haki ndio inatakikaniwa.
So guys, I fully understand that viongozi wengi huwa wanajisahau punde tu wanapopata kile ambacho wanakitafuta, yaani kupata kura na kuchukua hatma ya uongozi, basi wanajisahau kabisa. Hebu tusikilize hii story ambayo imefanyika tu jana ndani ya Mombasa, ambapo mzee mmoja ambaye toka kitambo ama toka zamani siku zote ni mtu ambaye ni mfugaji, yaani ni mfugaji wa mbuzi tuseme goat that is. Na hiyo basi juzi akafuatwa, na baada ya kufuatwa na askari wa kaunti ambao wanaongozwa na Abdulswamad, kikweli waliweza kumfanyia vituko pale. Kwa sababu gani? Alikuwa ni kambe kama as if majirani walikuwa na complain wakisema kwamba ile mifugo pale maskani inatoa harufu mbaya, in a way that wakawa wanamlazimisha ile mifugo waitoe pale, yani atoe ile mifugo pale, haistahili kuwa pale, of which mzee alijaribu kusafeguard na kuambia kwamba kabla hata Abdulswamad akuwe governor, kabla hata Joho akuwe governor, mimi nimeanza kufuga mifugo hapa, nimeanza kutengeneza hizi vitu vyote hapa. Haiwezekani leo mnanifuata mnaniambia nitoe mifugo yangu just because some neighbors ambao wamekuja pangisha wanalalamika. And whatever they did, hao askari wa county walimshika yule mzee na nguvu, wakamwambia kwamba mzee lazima aende kituo cha polisi. Wakati mzee yang'ang'ana na kukataa, wakamvuruta kwa nguvu na kumpiga viboko na kumfunga machain mpaka mwisho wa siku maskini mzee wa watu alipofika kule ndani, mzee wa watu baada ya siku moja akafariki. Na hivi tunavyoongea mzee wa watu ashafariki, na inauma sana, na yote ililetwa na hawa jamaa wa askari wa polisi. Hebu tusikilize huyu mwanadada wetu kutoka Mombasa, activist.
County Government of Mombasa, you are turning out to be notorious. Hatujasahau kesi ya Bruce ya kulawitiwa na minista wako kutajwa katika hiyo kesi, and we know it was not a mistake. Hatujasahau message zilizopatikana katika simu za wanawake wako, wanawake wale wanaokukampenia, vile walivyo coordinate message kutuma na kucoordinate Bruce aende akachukuliwe na alawitiwe ndio watu wajue county ni yao. Hatujasahau. Tumenyamaza, tunaona. Now we know someone is going to be thrown under the bus. Since you are our grandfather favorite, for your behavior of tying his shoelaces and buttoning his shirt. We know you're going to be saved because of the political ambition ya 2027. The deal is going to work because we cannot expect you to follow the law, because we know the law of Kenya is not protected. We cannot expect you, Abdulswamad, to follow the law because our president does not even follow the law. So anyway, your county is turning out to be notorious. Baada tu tumemaliza siku kadhaa kijana kulawitiwa, vile the county and whatever was manipulated, and the manipulation of vijana kwenda kumlawiti Bruce, hatujasahau. Sasa hivi umetuletea ingine, inspectorates wa county wamempiga mzee mpaka ameenda kufa. Mzee ni mgonjwa. Mzee huyo anauza mbuzi miaka yote, anaweza kuwa amevunja sheria. Hakuna sheria ya kuzungumza na mtu katika njia ya ukarimu na upole. Kwani Abdulswamad, hawa watu wako wako chini yako wanajisikia vipi mpaka wanaona wao wako tayari kuvunja sheria kwa sababu wewe uko? Because my friend, I told you once and I'm going to repeat it until it sinks in. Abdulswamad, you don't own the ground. You don't put your foot down and stand straight for what you believe in. That is who you are. Because Abdulswamad, if you could stand still and show people what kind of leadership you want down there, watu wangekuwa wamesi hapa. Hata Bruce angeenda kulawitiwa, because people, they know your stand. People, they could not go and commit crimes there in your defense. But saa hizi sijui ni nini kinawapatia nguvu maskari wako wa county kupita huku wakipiga raia. Mi niko na video 4 za inspectorate wako nikitembea mtaani, vile wanavyoshika watu mashati, wanavyowapiga. Niko na number plate, niko na mpaka sura zao, na I know where I'm going to release those videos because it's very shameful. It's not enough for Kenyans to deal with blue uniform who are notorious. Now we need to deal with county who are not in the law. They are in the bylaws of Kenya. Now we need to deal with the inspectorate wa county. Wanajiona wao ni sukari sana. Kaeni chini mkumbuke maskari wa county. Mumepangisha nyumba kama sisi. Munaishi katika mitaa kama sisi.
Mulikuwa mnashinda kwenye mabenchi maskani kama sisi. Na kile kitendo kilichomtokea ule polisi pale akapiganishwa na bomba la stima, hatutaki kitokee. Kwa sababu unavyoendelea kunyanyasa watu, kupiga mama za watu makofi, kupiga baba za watu makofi, kunyanyasa watoto wetu, na Abdulswamad amenyamaza, msifikirie wananchi watanyamaza. Na sidhani kama serikali na counties zinakaa zikiangalia maskari wao vile wananyanyasa watu, ili wananchi wa Kenya wageuke kama wale wa South Africa. Maskari wa county, kuweni very careful. Kuweni very careful. These people ambao mnawanyanyasa mnafikiria they are powerless. The minute they stand and they want to rise, they are going to be unstoppable. Because trust me, Kenyans are getting tired with injustices happening around Kenya. Kenyans have had it up to here. And Kenyans, they are the waiting bomb which is waiting to explode. Money is not circulating. Kenyans are suffering. National government is not releasing money to the counties. Counties, they are collecting tax and they're pocketing it. Kenyans are suffering from every corner. And now you want to send the 001 county inspectorate to come and beat Kenya into blue and black. And also be the reason for other guys kufika makaburini mapema. Maskari wa county, let this video act like a warning to you. And you need to take notes. Because the DM I'm receiving on my inbox, my friend, watu wa Mombasa wako furious. Abdulswamad, since you cannot defend what you believe in, you don't have a hard skin to defend what you believe in. You cannot put your foot down for what you believe in. All you can show us that you have a cowardly behavior of not defending what you believe in, not defending your people, not becoming the governor we want. Abdulswamad, 2027 haiko mbali. We know the deal is on the table kwa kesi ya Bruce. But wale wako na akili, the few who are citizen, we know what goes where and why and what is happening. We know someone is going to be thrown under the bus to save your peoples and to save your skin. We know. But we want to remind you, Abdulswamad, we are not forgetting. Save a lot of money because hawa wanawake wa Madera ambao watoto wao mabarabarani ni mateja wanakufa kila siku, wanapatiwa 200 wanakuja kuchezesha makalio pale county. Save pesa upatie hao wana wa campaigners na wanasiasa. Bila hivyo Abdulswamad, 2027 my friend, hautaamini. Na sio wewe peke yako Abdulswamad, yoyote ambaye atakayesimama na wewe Abdulswamad, tunamkanyaga na tunamwangusha chini. Tuko radhi tuchukue wale ambao si wetu tuwaweke kwenye kiti kuliko kukuweka wewe. 2027 Abdulswamad, ground ni mbaya. Na yule ambaye atakayesimama na tukikuona hata kama ni wewe MCA umeweka picha ya Abdulswamad, tutakwenda naye, tutaanguka na wewe.
Acha tuseme hivi, wajua sheria na masharti ya Kenya yapo kabisa, ambapo katiba ipo ambayo inatetea wananchi, lakini tatizo kubwa ni kwamba wale viongozi wenyewe ambao ndio wanastahili kuenforce ile katiba ama kuenforce zile sheria ambazo kwenye katiba ziweze kutumika nchini, hao ndio watu wa kwanza ambao wanazivunja ama hao ndio watu wa kwanza ambao wanavunja sheria. Lakini swala moja ambalo sisi kama wananchi ambalo tutaweza kuambia leo hii kupitia KG Chipande hapa ni kwamba hakimu mkubwa yuko mbinguni na hakimu mkubwa ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu mahakimu wa hapa duniani unaweza ukawahonga kwa kutumia pesa, unaweza ukawahonga kwa kuwatishia, unaweza ukafanya haki isipatikane just because of your word ama powerful word ama zile pesa ambazo uko nazo. Lakini lazima tukumbuke kwamba yupo hakimu mmoja ambaye hata ufanye nini, hakuna venye unaweza mhonga na hakuna venye unaweza mkashifu ama hakuna venye unaweza mtishia ili haki isipatikane kwa mja wake. So wakae wakijua ya kwamba siku yao pia hao itakuja, na ikishakuja itakuwa mbaya, sivyo vile ambavyo wanatarajia. Guys, it is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.